Yes, mtazamaji wa Machi TV, nimekuambia tupo ndani ya tawi la Young Africans hapa Mzinga. Tumekuja kuzungumza nao wana lipi la kuongea kuelekea mechi yao ya kesho ya Azam FC. Mbele yako nipo na kiongozi mwingine anakujitambulisha majina yake, lakini pia ana cheo gani hapa ndani ya tawi la Young Africans Mzinga. Kiongozi.
Asante sana kwa majina, naitwa Hasani Haruna Musa, ni katibu msaidizi wa tawi la Yanga Mzinga Kongowe. Ndio.
Mpaka sasa tawi lenu lina wanachama wangapi ambao wapo ambao wana kadi tayari, lakini pia ututajie na ambao walikuwepo na wameondoka?
Kwanza tuna wanachama ambao ni
Sasa kesho na kuchezeka ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kwa takwimu na historia, Young Africans akiwa Azam Complex mechi inakuwa ni rahisi. Benjamin Mkapa dhidi ya Azam FC mechi inakuwa ngumu. Pengine hii mmelipokeaje?
Yes, ni kweli takwimu zinavyoonyesha, ina maana Yanga tukicheza katika uwanja wa Azam huwa ni uwanja ambao ni bora kwetu, lakini kwa sasa timu ambayo ilivyojengwa na kikosi chetu kilivyopangiliwa vizuri, sisi tunacheza sehemu yoyote. Kwanza tunawapongeza TFF kwa mabadiliko hayo, kwa sababu wanaenda kuweka sehemu ambayo wanachama wengi na washabiki wataingia kwa ajili ya kuona mechi hiyo ya kesho, na kama wangeweza kubakiza kule mechi, ina maana watu wachache ndio wangeweza kuishuhudia. Ni mchezo muhimu, ni mchezo mzuri, unatoa fursa kwa kila mwanachama na kila mshabiki, kila mpenzi wa soka ili aweze kwenda kushuhudia hiyo mechi, kwa sababu ni mechi nzuri kweli kweli. Na tunashukuru sana kwa kuweza kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili tukachezee pale kwa ajili ya kutoa furaha kwa mashabiki wa Yanga.
Jana sasa wenzenu pale walitoka sare ya 2-2. Afisa habari wenu amesema Young Africans itakuwa timu ya kwanza kwenda kuzindua uwanja, lakini pia na mashabiki kuondoka kwa furaha.
Asante, wenzetu wamecheza na tayari imepita. Of course sisi kama Yanga hatupendi sana kuongelea wenzetu. Sisi tunapenda kuweka mikakati ya timu yetu, nini tulivyo na nini tunatarajia mbele ya safari, ili tuende tukatoe burudani na kuweza kuchukua vikombe ambavyo tumepanga kuvichukua. Sasa hao wenzetu waliotangulia tunawapongeza kwa mchezo waliofanya, lakini sisi tunaangalia focus yetu kama timu, kama tawi, nini tunatakiwa tuende tukaisupport timu yetu ili iweze kufanya vizuri zaidi. Mambo mengine hayo tunawaachia wenzetu huko waweze kupambana nayo.
Shukuru sana.
Asante sana.
Hayo ilikuwa ni maoni ya moja kati ya viongozi hapa ndani ya tawi la Young Africans Mzinga. Mwingine sasa kesho na kuchezeka ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Kwa takwimu na historia, Young Africans akiwa Azam Complex mechi inakuwa ni rahisi. Benjamin Mkapa dhidi ya Azam FC mechi inakuwa ngumu. Pengine hii mmelipokeaje?
Yes, ni kweli takwimu zinavyoonyesha, ina maana Yanga tukicheza katika uwanja wa Azam huwa ni uwanja ambao ni bora kwetu, lakini kwa sasa timu ambayo ilivyojengwa na kikosi chetu kilivyopangiliwa vizuri, sisi tunacheza sehemu yoyote. Kwanza tunawapongeza TFF kwa mabadiliko hayo, kwa sababu wanaenda kuweka sehemu ambayo wanachama wengi na washabiki wataingia kwa ajili ya kuona mechi hiyo ya kesho, na kama wangeweza kubakiza kule mechi, ina maana watu wachache ndio wangeweza kuishuhudia. Ni mchezo muhimu, ni mchezo mzuri, unatoa fursa kwa kila mwanachama na kila mshabiki, kila mpenzi wa soka ili aweze kwenda kushuhudia hiyo mechi, kwa sababu ni mechi nzuri kweli kweli. Na tunashukuru sana kwa kuweza kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa ili tukachezee pale kwa ajili ya kutoa furaha kwa mashabiki wa Yanga.
Jana sasa wenzenu pale walitoka sare ya 2-2. Afisa habari wenu amesema Young Africans itakuwa timu ya kwanza kwenda kuzindua uwanja, lakini pia na mashabiki kuondoka kwa furaha.
Asante, wenzetu wamecheza na tayari imepita. Of course sisi kama Yanga hatupendi sana kuongelea wenzetu. Sisi tunapenda kuweka mikakati ya timu yetu, nini tulivyo na nini tunatarajia mbele ya safari, ili tuende tukatoe burudani na kuweza kuchukua vikombe ambavyo tumepanga kuvichukua. Sasa hao wenzetu waliotangulia tunawapongeza kwa mchezo waliofanya, lakini sisi tunaangalia focus yetu kama timu, kama tawi, nini tunatakiwa tuende tukaisupport timu yetu ili iweze kufanya vizuri zaidi. Mambo mengine hayo tunawaachia wenzetu huko waweze kupambana nayo.
Shukuru sana.
Asante sana.
Hayo ilikuwa ni maoni ya moja kati ya viongozi hapa ndani ya tawi la Young Africans Mzinga. Mwingine.